Oktoba 30 mwaka 2019 ni Jumatano nyingine nzuri kabisa. Karibu, hii ni MCL Digital. Tunakutana tena katika meza ya magazeti na hii ni MCL Magazetini kutoka hapa MCL Digital, na kupitisha kwa ufupi tu katika vichwa vya habari utakavyokutana navyo katika kurasa za mbele za magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Nayo ni gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen. Leo hatutakuwa na gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Karibu sana, naitwa David Moses na tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, Butiku amshangaa Sumaye, wanasiasa wakililia amani. Pata habari hiyo utakapopata nakala ya Mwananchi. Lakini mgombea Chadema aswekwa rumande, habari katika ukurasa wa 6 utaipata vyema kabisa. Katika picha, habari picha hapa tunaambiwa siasa si wadui, hawa ni wagombea wenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ituha kata ya Ilomba jijini Mbeya, Kisa Swila wa Chadema na Edison Nshiro wa CCM wakisalimiana kwa furaha walipokutana kwenye ofisi ya serikali ya mtaa huo kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea nafasi hiyo siku ya jana. Lakini utata mpya ujenzi hospitali ya Ubungo, mikoa 15 inayozalisha chakula yaongoza kwa udumavu nchini, habari katika ukurasa wa 5 utaipata vyema kabisa. Lakini katika siasa Jumatano ya leo, vikwazo vya kiuchumi Zimbabwe vyazua mjadala wa hisia tofauti. Kimataifa tunaambiwa Arnold Schwarzenegger alivyokimbia nyumba yake California, habari katika ukurasa wa 48. Mwananchi itakujuza kiundani zaidi. Naam, ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Lakini gazeti la Mwananchi pia habari za michezo na burudani ukurasa wa nyuma, naambiwa ndege aliyeacha gumzo Kirumba. Kama unavyoona kwenye picha hapo, naambiwa ni ndege maarufu Bwana Afya aliyeacha gumzo akipita angani wakati wa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baina ya Yanga dhidi ya Pyramids ukiendelea kwenye uwanja wa CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Lakini Mwadui amfungia kazi Kagera Simba, TOC yaanika mkakati Olimpiki. Hilo ni gazeti Mwananchi siku ya leo, jipatie nakala ya Mwananchi utajipatia undani wa habari hizo zote. Tunalo gazeti linalochapishwa kwa lugha ya Kiingereza, nalo ni Thecitizen, lipo mtaani kwako pia siku hii ya leo. Thecitizen tunaambiwa ni kuhusiana na wawekezaji, sasa kuangalia wawekezaji na ishu ya wakimbizi. Lakini tunaambiwa waziri mkuu mstaafu Pinda ataka amani iwepo kuelekea uchaguzi, lakini NEMC na mpango mpya wa kuzuia kelele, noise pollution, ambayo NEMC in new plan to curb noise pollution. Jipatie nakala hizo zote, zipo mtaani kwako hivi sasa unavyonisikiliza. Nenda kwenye meza za magazeti utapata nakala hizi ili uweze kufurahia siku yako hii ya leo Jumatano, ukijipatia habari zilizoandaliwa kwa ubora. Lakini pia utakapozipata zitakupeleka katika chambuzi tofauti tofauti zitakazokufanya uweze kufurahia siku yako ya leo. Unaweza kutembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, zitakupeleka kiundani katika matukio makubwa yaliyojiri ndani na nje ya nchi, bila kusahau tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Thecitizen. Kama nilivyokujuza awali, mimi naitwa David Moses. Tukutane tena wakati mwingine. Asante kwa kuendelea kuifuatilia MCL Digital. Subscribe, ungana na wengi walioichagua MCL Digital na kutuamini. Tunapopata habari sisi tunakujuza kwa wakati na kwa ufasaha zaidi. Nikutakia siku njema. Good morning. Subscribe MCL Digital.